Sadakta kabisa, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, hapa nchini wa Kenya wanajisimamia, by the way, hawana mtetezi, hawana mtetezi. Serikali haiwatetei, mahakama haiwatetei, na huenda ikawa kwamba hii kelele ambayo tumekuwa tukishuhudia hapa nchini for the last 2 days, 3 days, kati ya Bwana William Ruto na Martha Koome na tume ya mahakama, huenda kwamba hii kitu ilikuwa ni planned games. Bwana William Ruto ni mzuri kwa planning games, ni mzuri kwa kuweza kupanga maneno yasije yakaonekana kwamba ameweza kuteka nyara mahakama. Jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi, mwaka uliopita mahakama iliweza kususpend housing levy, terming it as unconstitutional. Yaani haikuweza kufuata vigezo kwa kuweza kutoa Wakenya matozo ya kujenga nyumba ya 1.5%. Lakini mwaka huu tarehe 4 Januari mwaka 2024, serikali mahakama imeweza kuamua kwamba Wakenya waendelee kutozwa zile hela za housing levy. Mwaka uliopita walisema kwamba it's unconstitutional, sasa hivi wameweza kupitisha. Kumaanisha hawa watu walienda wakaketi chini, wakapanga, wakaelewana kwamba hii kitu tukipitishe, lakini kabla ya kuweza kupitisha tuweze kuwapea games ambapo nitakuwa nawasomea mahakama na mahakama nayo inanijibu, ili Wakenya wasije wakaona kwamba tulikuwa tumepanga hichi kitendo. Unanielewa? Kumbuka kwamba mahakama na William Samoei Ruto ni watu ambao ni marafiki. Tulikuwa tunaona Martha Koome wakizunguka hapa na pale na William Ruto, and that's why hata William Samoei Ruto aliweza kupewa ushindi walipoweza kushirikiana na Chebukati mwaka 2022. Jinsi ambavyo nasikia ni kwamba win for Ruto as court extends housing levy deduction. So Wakenya mtaendelea kutozwa housing levy ile 1.5 mtaendelea kuitoa. Hata sioni kuna haja wangetoa hii hukumu, kwa sababu mwaka uliopita kipindi ambapo waliweza kusema kwamba it's unconstitutional, William Ruto aliweza kusema kwamba lazima Wakenya walipe, liwe liwalo, lazima Wakenya walipe. Meaning hata hakuna haja wangetoa hii hukumu, kwa sababu Disemba ambayo Wakenya walikuwa wanapaswa wasije wakatolewa 1.5% for housing levy walitolewa. I saw even Kenyans saying that now they want their money refunded back. Lakini sasa hivi mahakama tena imeweza kusema kwamba lazima muweze kutozwa housing levy. The Court of Appeal has extended the 1.5% housing levy deduction until a ruling is issued on January 26. Unajua wanasema eti kwamba Wakenya waendelee kutozwa hizi hela mpaka tarehe 26, kipindi ambapo mahakama itakuja kupeana mwelekeo kamili kuhusiana iwapo housing levy it's unconstitutional ama Wakenya waendelee kuilipa. Unajua, acha nikwambie, wanasema kwamba penye moshi kuna moto. So hata hakuna haja Wakenya waweze kutegea hiyo tarehe 26 kwa sababu tayari wametuonyesha kwamba hii housing levy wataipitisha. Penye moshi kuna moto. After hearing an appeal brought forth by the National Assembly and the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, the appellate court three-judge bench ruled that employees still part with the deductions for the fund that was declared unconstitutional by the High Court. The bench consisted of Justice Lydia Achode, John Mativo, and Paul Gachoka. Notably, before the delivery of the judgment, the government through Attorney General Justin Muturi pleaded with the court to allow for the deduction to continue until the matter is determined. Unaona mtazamaji wangu, kabla uamuzi huu uweze kutolewa, Attorney General pamoja na huyu Moses Wetangula walikuwa wamefikisha kesi mahakamani wakitaka mahakama kuweza kuruhusu taifa kuendelea kuwanyonya Wakenya pesa zao. Na sasa hivi baada ya kuweza kusikizwa, wameweza kuamua Wakenya watolewe pesa zao. Je, ni kitu gani ambacho waliweza kukisema mahakamani mpaka mahakama ikaweza kuamua kwamba sasa Wakenya waendelee kutoa zile pesa? According to the government, President William Samoei Ruto's program was beneficial to Kenyans owing to the job created. The housing levy was declared unconstitutional by the three-judge bench made of Justice David Majanja, Christine Meoli and Lawrence Mugambi on November 28 last year. According to the three bench charge, the levy contravened the constitutional given the only employed Kenyans faced deductions. Anyway, tusiende mengi kwenda chini. Umeweza kusikia mtazamaji wangu ka excuse ambacho waliweza kupeana mahakamani mpaka mahakama ikaweza kuamua kwamba sasa Wakenya waendelee kutozwa zile pesa. Ruto anasema eti kwamba huu mradi wa housing levy umeweza kupeana ajira kuelekea kwa Wakenya. Na Bwana Ruto amekuwa akisema kwamba sasa hivi vijana almost 120,000 wako employed kuweza kufanya kazi ya housing levy, mjengo, kujenga nyumba hapa na pale, ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakiuliza hizi kazi 120,000 job opportunities ambazo ameweza kupeana kwenye sekta ya ujenzi ziko wapi kipindi ambapo Wakenya wanaendelea kusumbuka hapa nchini wakitafuta ajira? Approximately angesema almost what 10,000 wameweza kuajiriwa, sio 120. Mtazamaji wangu, wewe unaona hii hesabu kweli inaingiana? Eti hiyo sasa ndio excuse ambaye aliweza kupeana mahakamani, kitu ambacho kimeweza kufanya mahakama kuruhusu utawala wa Bwana Ruto kuendelea kuwakamua wananchi. Meaning hii ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa kitambo baina ya Bwana Ruto, Martha Koome pamoja na majaji. So ile corruption ambayo Bwana Ruto alikuwa anasema eti kwamba mahakama is corrupt, ni ukweli, it's corrupt. Kama haikukuwa deal, basi hii vitisho ambavyo Bwana Ruto aliweza kutoa waliogopa. Sasa wanaogopa kwa nini? Kwani 2017 si niliweza kuona Maraga aliweza kusimama kanyorosha mahakama mpaka ikakuwa sambamba. Hata serikali ilikuwa inaogopa mahakama, lakini Bwana Maraga hakufanyiwa chochote. Bwana Maraga hakukuwa anapenda corruption, lakini hii mahakama ambayo iko sasa hivi wananchi wanajisimamia, by the way, na ni ukweli wananchi wanajisimamia. Kipindi ambapo tarehe 28 November last year mahakama iliweza kupiga housing levy marufuku na kuweza kusema kwamba it's unconstitutional. Wale majaji Lawrence Mugambi pamoja na wengine majanja waliweza kusema kwamba hii housing levy ilikuwa ina target watu ambao wako employed peke yake. And by the way, na ni ukweli. So Bwana William Ruto kupitia kwa Kimani Ichung'wah wakakimbiza mswada haraka haraka mahakamani baada, yani bungeni, baada ya mahakama kuweza kupiga ile housing levy marufuku, ambapo Bwana Kimani Ichung'wah waliweza kuchora plan kwamba mpaka yule mama mboga ambaye anauza nyanya zake, mpaka yule mama mboga ambaye anauza mboga zake kwa kibanda, every month tarehe 7 anahitajika kuweza kusubmit pesa zake za housing levy kwa KRA office next to him or her. Umeona mtazamaji wangu? Na ndio maana nimekuambia kwamba katika taifa la Kenya, Wakenya wanajisimamia by the way. Hii ni kitu ambayo ilikuwa imechorwa mapema. Waliwaambia kwamba hii housing levy it is lacking this and this. So kipindi ambapo ilikuwa ina lack and this and this, wakaamua kukimbiza mswada mahakama, yani bungeni, waupitishe mbio mbio.
Mswada ambao haujaweza kupita by the way, hii Januari, kipindi ambapo bunge litaweza kurejelea vikao vyake ndio watapitisha, na we are very 100% sure that Kenya Kwanza watapitisha kwa sababu wao ndio wengi kule bungeni. Wabunge watanunuliwa alafu wapitishe hii housing program, Wakenya waendelee kunyanyaswa, Wakenya waendelee kukamuliwa. And that's why kipindi kile, kama unakumbuka vizuri, date 28 November, kipindi ambapo mahakama iliweza kudeclare kwamba housing levy it's unconstitutional. Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi aliweza kujitokeza na kuwaambia Wakenya kwamba msisherehekee, msianze kupiga mbija mkisherehekea kwamba housing levy imeweza kuzikwa na mahakama. Hapana, ngojea hatua zote zikifuatwa, alafu hatua ya mwisho ikikuwa declared kwamba it's unconstitutional, now start celebration. Na ni ukweli, na ni ukweli kwa sababu haijapita hata mwezi mmoja tangia bwana huyu Edwin Sifuna kuweza kuwaonya Wakenya. Aliwaonya Wakenya na sasa hivi tena wameweza kurudi back to normal deductions. So payslip yako itakuwa inalia. Unapokea 10,000 per month, serikali inakutoza pesa za housing levy. Housing levy ambayo hata ikikuja kujengwa ama nyumba ambazo zitakuja kujengwa haupewi, lazima tena uweze kuchimba ndani ya mifuko yako ulipe, ndiposa uweze kupewa ile nyumba. Kumaanisha mtazamaji wangu, serikali ilikuwa imepanga haya mambo na mahakama, wakaambiwa kwamba ama wakaambiana kwamba tupige kelele, tupige kelele ili Wakenya wasijue kwamba haya mambo tumeweza kuyapanga. Kumbuka kwamba mahakama, nimekuambia kwamba mahakama na William Ruto ni chanda na pete. Si uliweza kuona 2022 ni chanda na pete. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wakenya wanajisimamia wenyewe, mahakama imeweza kutekwa nyara, ama mahakama is corrupt, ama William Samoei Ruto is a dictator leader? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.